Uwezo Tanzania ni shirika lisilo la kiserikali lenye makao yake makuu jijini Dar es Salaam, na tunafahamika zaidi kwa kufanya tafiti za kusoma, kuandika na kufanya hesabu ambazo zinaitwa Uwezo Assessment kwa Kiingereza, ambazo mara nyingi tumekuwa tukijiuliza swali hili tangu tulipoanza 2010 mpaka sasa kwamba tunajiuliza, je, watoto wetu wanajifunza? Hii ndio slogan yetu kubwa sana tunapokuwa tunafanya assessment zetu na kutoa ripoti za utafiti.
Shukrani sana. Nashukuru kupata nafasi ya kuzungumza na wewe. Na kwanza kabisa ningependa kufahamu, pasina shaka leo matokeo ya kidato cha nne yametoka kama lilivyotangaza Baraza la Mitihani Tanzania, NECTA. Tunaona ufaulu umeongezeka pasina shaka kwa asilimia 3.01. Ninyi kama Uwezo mmekuwa mkifanya pasina shaka tafiti hizi. Kwanza tathmini yako iko vipi?
Asante. Kwanza napenda kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Elimu, pamoja na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa matokeo kwenye baadhi ya masomo yanaonekana kuimarika. Kwa mfano somo la Kiswahili, unaona kabisa watoto wamefanya vizuri kwenye Kiswahili ukilinganisha na masomo ya lugha zingine kama Kiingereza, Kifaransa na mengine mengine hayo, Kichina na kadhalika. Lakini kitu ambacho mimi naona sio mafanikio au matokeo mazuri kwa lugha nyingine, si matokeo ya kuvutia sana, nitumie lugha hiyo, ni kwa sababu naangalia watu waliopata daraja la kwanza mpaka la tatu kwa wastani ni asilimia 43 tu. Ukiangalia wanafunzi wa kidato cha nne waliofaulu kuanzia division 1 mpaka division 3 ni kama asilimia 43 tu. Kwa hiyo kuna asilimia 57 ya watoto wamepata daraja la nne na daraja sifuri. Sasa hawa waliopata daraja la nne na daraja sifuri tunatakiwa tujiulize sasa, hawa tutawapeleka wapi? Kwa sababu wa daraja la nne wako asilimia karibu 49 kama sikosei. Sasa ukijumlisha na wale waliopata daraja la sifuri unapata hiyo 56, 57. Sasa haya sio matokeo mazuri sana, kwa sababu karibu nusu au zaidi ya nusu ya wanafunzi, sio karibu, zaidi ya nusu ya wanafunzi wamepata daraja la nne na daraja sifuri. Kwa hiyo si matokeo ya kufurahia na ya kushangilia. Kwangu mimi tuna kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba tunaweza tukasaidia watoto hawa wakaweza kufanya vizuri. Jiulize, asilimia 57 ya watoto hawa waliofanya vibaya ambao wamepata daraja la nne na la sifuri, maanake hawatakwenda kidato cha tano. Sasa labda hawa daraja la nne ambao ni asilimia 40 na watakwenda kwenye shule za ufundi, kwenye vocational training centers. Lakini vipi hawa waliopata sifuri kabisa watakwenda wapi? Kwa hiyo tunatakiwa kujitathmini kama wadau wa elimu, namna gani tunaweza tukashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba matokeo haya yanakuwa bora zaidi kuliko hivi yalivyo hivi sasa. Lakini pia naona kabisa kuna shule ambazo hazina matokeo mazuri kabisa. Unaona, yani matokeo yake ni mabaya kabisa. Kuna shule zimepata wastani mbaya sana. Kwa hiyo shule hizi nyingi ni za kata, na nadhani tumekuwa tukishuhudia miaka mingi mfululizo kwamba shule za kata ndio zinafanya vibaya zaidi, shule za umma za kata. Lakini lengo lake la kuanzishwa lilikuwa ni zuri kabisa. Labda ni wakati mzuri sasa kuhakikisha tunaangalia wapi tunaweza tukazisaidia au namna gani tunaweza tukasaidia shule hizi kuweza kuboresha matokeo yake na watoto wakapata ufaulu mzuri, kwa sababu haina maana kwamba watoto wanaosoma shule za kata hawana uwezo. Mimi nitolee mfano, mimi ni kijana niliyosoma kijijini na tena kwenye shule hizo za kata, sasa na nilifanya vizuri. Sasa kwa hiyo kuna haja ya kuona namna gani tunawasaidia watoto walioko vijijini kwenye shule hizi za kata. Asante.
Na asante sana. Awali kabisa kwenye hii asilimia 3.01 ya ufaulu ambao umeongezeka, na kama ulivyozungumza si matokeo ya kuridhisha kwa sababu asilimia kubwa ama nusu pasina shaka nao wamepata madaraja ya mwisho kabisa. Sasa tunakuja kujiuliza tatizo liko wapi, kwa sababu kama kampeni mbalimbali lakini elimu mbalimbali imekuwa ikitolewa kuhakikisha basi kuhanikiza ufundishaji bora na wanafunzi wanajifunza kwa uzuri. Tatizo liko wapi kwa sasa hivi?
Asante sana. Labda niseme machache. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejitahidi sana kuboresha elimu nchini Tanzania kwa kuboresha miundombinu, kuajiri walimu na vitendea kazi. Labda niseme changamoto chache zilizopo ni kwamba zipo shule ambazo haya tunayoyazungumza hayajawafikia. Unakuta walimu ni wachache sana, na walimu wanachagua sehemu za kwenda. Walimu wakipangiwa shule za vijijini wanakaa kwa muda mfupi, wanaanza kuomba uhamisho kuhamia sehemu za mjini zilizochangamka. Sasa nani atawafundisha watoto hawa walioko maeneo ambako tunaona kabisa kuna changamoto? Kwa hiyo kuna haja ya kuangalia namna gani tutawapa kipaumbele na kuwatia moyo na kuwapa motisha walimu walioko vijijini, shule za vijijini, maeneo magumu kufikika, kwa Kiingereza wanasema hard to reach areas, ili waweze kuwasaidia watoto hawa kuweza kufanya vizuri. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, huwezi kulinganisha watoto wa mijini na vijijini kwa namna wanavyoweza kupata access ya material ya kusoma. Kwa mfano vitabu, kwa mfano maktaba, kupata material mbalimbali mtandaoni kwa ajili ya kujisomea. Tunaona watoto wa vijijini wana advantage kubwa, hata tuition zipo, lakini wanaweza wakachukua simu hizi, simu janja, smartphone, wakaangalia maswali yaliyopita ya mitihani ya nyuma, wakasolve maswali, wakasoma vitabu, wakasoma mambo mbalimbali. Lakini wale wa vijijini unakuta hakuna mazingira ya namna hiyo kuweza kuaccess hivyo vitabu. Na kwa hiyo kuna haja ya kuona namna gani tutasaidia wanafunzi na walimu wa vijijini pia waweze kufundisha na kujifunza kwa kutumia teknolojia, kwa sababu tuna imani kabisa si rahisi mtu akapata vitu vyote kutoka kwenye vitabu, lakini kwa sasa kila kitu kiko kwa njia ya teknolojia. Kwa hiyo nadhani tunaweza tukahamasisha teknolojia na itasaidia watoto hao kujifunza. Lingine nadhani ni kuona namna gani walimu wote nchini wanapewa motisha kuwasaidia watoto kwa moyo mmoja, kwa sababu naona kwamba kwa zama za hivi karibuni walimu hawana moyo ule kama walimu wa zamani, na kwa sababu jamii imewachukulia kwamba huyu ni mwalimu tu. Nakumbuka miaka ya nyuma mwalimu mzazi anampelekea motisha wowote na anakwenda kumsalimia nyumbani akiwa anamheshimu kabisa. Mimi mzazi wangu alikuwa ni mwalimu, alikuwa unashangaa mzazi ameleta kuku baada ya kuona mtoto wake kafaulu. Lakini walimu wa sasa hawako motivated, si tu na wazazi, lakini wengi wanalalamika pia, wanasema hawako motivated. Ina maana kuna haja ya kuangalia sasa hata serikali namna gani tunaweza tukawamotivate walimu hawa kwa kuwasaidia hata kwenda kwenye mafunzo ya mara kwa mara, kwa kuwapa posho labda zile ambazo kwa mfano walimu wa sayansi wapewe posho maalum, au kwa kuwatangazia kwamba atakayefaulisha masomo haya ya sayansi ya hesabu tutampa kipato hiki na hiki. Kwa hiyo niseme kwa ufupi, kuna haja kubwa sana ya kuwamotisha walimu, lakini ipo pia haja ya kuhakikisha tunaziweka shule zetu na vitendea kazi. Shule nyingi za kata hazina maabara za kisayansi zinazotosha, zinazofaa, hilo liko wazi. Shule nyingi za kata hazina maktaba zinazofaa, zinazotosha. Watoto wanaowaona wanafaulu kwenye shule za kata nyinginezo nyingi zilizoko vijijini wanatumia jitihada binafsi kwa sababu mazingira na miundombinu ni magumu sana.
Na pasina shaka sasa tutarajia labda kwa mwaka ujao ufaulu unaweza ukaongezeka kutokana na mtaala mpya wa sasa hivi ambao umewasilishwa na serikali, kama matumizi au tunasema mafunzo ya amali.
Nina matokeo kubadilika kwa sababu ya mtaala mpya sio kweli. Kinachoweza kufanyika ni namna gani tumejiandaa kutekeleza mtaala mpya.
Kwanza napongeza mtaala mpya, ni mzuri, ni mzuri sana. Nimepata bahati mara kadhaa kupitishwa kwenye mtaala mpya na wenzetu wa taasisi ya elimu Tanzania ambao ndo wana mamlaka ya mitaala. Mara kadhaa tumepata hiyo nafasi ya kupitishwa na Daktari Aneth Komba tukiwa pale Dar es Salaam. Ni mikutano ambayo tukikutana chini ya miavuli ya mtandao wa elimu Tanzania TENMET. Lakini sasa tunachohitaji ni utekelezaji. Kama utekelezaji wa mtaala mpya hautakuwa mzuri, basi hatuwezi kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo ninachoomba ni kwamba ni kuangalia namna gani tunaweza kutekeleza vyote mtaala mpya na sera mpya ya elimu ambayo hivi karibuni ndani ya wiki ijayo inakwenda kuzinduliwa rasmi na Wizara ya Elimu Dodoma.
Tumeona shule zimejengwa nyingi pasina shaka katika maeneo mbalimbali, na hizi za kata zimeonekana pia kwenye ripoti hii ya leo, ndizo ambazo pasina shaka wanafunzi wake wamefeli wengi au hawajapata madaraja mazuri. Nini pia ambacho kinapaswa kufanyika kwa serikali lakini pia na wadau wa elimu kuhakikisha?
Nia ya kuanzisha shule za kata ilikuwa ni nzuri sana na ina msaada na imesaidia kwa kiasi kikubwa sana. Wengi tumetokea huko na wengi tumefanikiwa, lakini kwa kupambana kweli kweli mpaka kuhakikisha tumefanikiwa huko. Nafahamu vijana wengi ambao sasa ni wako kwenye nafasi nzuri na kubwa na wana mafanikio kwa kupitia shule hizo, lakini ile namna wanavyopambana ni wanapambana kweli kweli. Labda sasa niseme tu nguvu tunayoelekeza kwenye shule hizi, tunasema shule maalum, shule za vipaji maalum, shule za mijini, hiyo nguvu pia ingewekezwa kule kwenye shule za kata bila kuangalia mazingira yaliyopo. Nguvu ya kupeleka maktaba nzuri, kupeleka library ndo maktaba, kupeleka maabara nzuri, kupeleka walimu wa kutosha, kuwe na vitabu vya kutosha, walimu wale tuhakikishe wanakuwa motivated, wanabaki pale kwa ajili ya kuwasaidia watoto. Hii ingeweza kutusaidia kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha watoto hao wamejifunza. Na lingine labda ni muhimu kuchanganya watoto. Ikiwezekana shule hizi ambazo za kata zingeweza kuwa hata na watoto wengine mchanganyiko toka eneo moja la mbali kidogo wakipelekwa katika eneo lile, kwa sababu nimegundua watoto wakitokea wote eneo moja, vijiji vitatu jirani vimejenga shule na watoto wote wanatokea pale, naona hata ile seriousness ya kusoma inakuwa haipo. Kwa hiyo wazo langu nilikuwa nafikiri kama inawezekana pengine ndani ya wilaya au mkoa, kwa sababu shule za kata zilizo nyingi sasa zinazo bweni, kungekuwa na uwezekano wa kuchanganya watoto hawa wanawatoa kutoka eneo fulani, kata fulani, kuwapeleka kata nyingine, wakakae bweni katika ile shule ya kata, unawachanganya na wale wachache wa eneo lile, walau kungeweza kuwa na commitment ya watoto wenyewe pia kusoma na kutambua, nimekuja huku, nimetoka mbali, nimeacha wazazi wangu kwa ajili ya kuja kupata elimu. Lakini mtoto anatoka nyumbani anaenda shule, anatoroka saa 6, anarudi nyumbani, anakula wali na maharage, anakula uporo, anakula mihogo, anakaa pale pale nyumbani, anatulia. Kwa hiyo iko haja ya kuona namna gani tutachanganya changanya sasa, kama ilivyokuwa zamani. Unaona mtoto akitoka kijiji fulani Morogoro anakwenda kusoma Kigoma, anakwenda kusoma Tabora, anakwenda kusoma Kilimanjaro, na akiwa kule amuoni baba wala mama, yeye ni elimu, ni walimu, ni shule basi. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuwa committed kweli kweli kuhakikisha amesoma.
Na nikushukuru sana kwa nafasi yako mkuu kuzungumza nasi Radio Kwizera FM.
Asante sana, nitakie jioni njema, nitakie jioni njema, nitakie.